Na mtazamaji wa TBC, hujambo na karibu kwa habari za michezo na burudani. Na leo ni furaha kubwa sana kwa taifa la Tanzania ambapo mwanariadha Alphonce Simbu ameshinda nafasi ya tatu pale London. Na mwanariadha huyo baada ya ushindi huo anasema ni furaha kubwa sana kwake kama Mtanzania kumaliza katika nafasi hiyo ya tatu na kutoa medali ya shaba katika mashindano ya riadha ya dunia yanayoendelea pale jijini London nchini Uingereza. Simbu anasema ushindi huo ni faraja na heshima kubwa kwake na taifa kwa ujumla, ukiwa umekuja baada ya zaidi ya miaka 20 tangu mwanariadha wa Tanzania atoe medali katika mashindano ya riadha ya dunia.
Another big burst from Alphonce Simbu. Simbu's trying to change a bronze to a silver. This is so close. Tola's hanging on here as Kirui jogs back down the field. It is silver for Tamirat Tola and it's bronze for Alphonce Simbu. The podium in Rio last year. He's becoming
Very happy because it's a long time
Nina furaha sana kwa sababu ni muda mrefu sana Tanzania hatujashinda medali katika mashindano mbalimbali kama mashindano ya Beijing, mashindano ya Olimpiki na mengine mengi.
Tanzania did not get this medal in many, many races like Beijing Championship and at the Olympics he missed again.
Kwa hiyo leo baada ya medali hii nimefurahi sana, na najua hata huko nyumbani Watanzania wote wamefurahi sana kwa ushindi huu.
So today, bronze. So we are very happy, even me, and I think in Tanzania, all Tanzania peoples are very happy because of this.
Umri wa miaka 25 amemaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano hayo ya riadha ya dunia akitumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 51. Mkenya Geoffrey Kirui amemaliza katika nafasi ya kwanza baada ya kutumia muda wa saa 2 dakika 8 na sekunde 27, huku mwanariadha Tamirat Tola kutoka Ethiopia akimaliza katika nafasi ya tatu akitumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 29. Kwa kumaliza katika nafasi ya tatu, Simbu amepata pia zawadi ya fedha dola 20,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 43 za Tanzania. Mara ya mwisho Mtanzania kupata medali kwenye mashindano ya riadha ya dunia ilikuwa ni mwaka 2005 ambapo Christopher Isegwe alimaliza katika nafasi ya pili akitumia muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 21 na kupata medali ya fedha katika mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika Helsinki nchini Finland. Hongera sana Alphonce Simbu kwa hatua hiyo.